Kwa nini kuiba views kwa sasa? Aliweza kwenda kuachia video na yo ni aje watu wangu nguvu, it's Runtownhb hapa hivi tena. Manzee, kwenye video ya leo tutaweza kwenda kuwa tukimwongelea Harmonize. Unajua ile skendo lake la kuweza kwenda kuiba views. To be honest, mimi nimekuwa very shocked kwa sababu sehemu ambayo Harmonize ameshafikia sasa si sehemu ya kufanya vitendo kaa vile. Unajua aliweza kwenda kuupload video na baada tu ya sekunde kadhaa na video hiyo ishaweza kuwa na 1 million views kiukweli, ambacho ni kitu ambacho kimeweza kwenda kunishangaza mimi na watu wengi tena sana, but okay, so mimi nitaweza kwenda kuwa nikiwaambia reason tano labda hivyo kwa nini Harmonize bado 2022 na anafanya vitendo kaa hivyo. Okay, so and by the way guys, kama bado hujasubscribe, please make sure umeweza kwenda kusubscribe na pia umeshaweza kwenda kumcheki Instagram @Runtownhb, na pia tuko kwenye Easter holiday na kuna video nyingi sana ambazo nitaweza kwenda kuzishoot ambazo ni vlogs, kwa sababu unajua niko Australia, so nataka niwaletee experience maisha huku hivi Australia ya kuaje, unacheki. Okay, so tuweze kurudia basi kwenye swala la Harmonize. So unajua, okay, kwa nini Harmonize anafanya vitu kama hizi especially kwa huu mwaka 2022? Kwa nini kuiba views kwa sasa? Aliweza kwenda kuachia video na pia video kwenye dakika tu chache iliweza kwenda kuwa na milioni, bro, like that's impossible. Like hata huyo mtu akuwe ni nani saizi ndo mtu mkubwa tena sana YouTube ambaye akiachia video na views kama hizo ambazo especially tena kwa wanamuziki, hizo vitu haziwezi kuwezekana yani that's impossible. Hiyo hakuna kitu ya kuweza kwenda kuongea ati kuna uwezekano wa yeye kupata views kama hizo kwenye muda kama huyo mchache. Hiyo ni kuiba views straightforward. Mimi namkubali tena sana Harmonize, but nimeweza kwenda kuwa shocked kwa kitendo kama hicho, kwa sababu kiukweli kuna mafans wengi sana ambao tumeweza kwenda kumsupport na kuweza kwenda kuinvest kwenye mziki wa Harmonize, kwa sababu tunajua alivyotoka WCB hakutoka kwa uzuri. So kulikuwepo na vitu mingi tena sana kama Diamond Platnumz kuweza kwenda kumkazia yeye, kuweza kwenda kulipa mamilioni za pesa. So unajua huyu ni mtu ambaye tuliweza kwenda naye kwenye journey ndefu tena sana ya yeye kufikia hadi hapa ambapo yuko kwa sasa. Okay. So aliweza kwenda kuachia nyimbo ya yeye na Ibraah na kitendo hichi kimeweza kwenda kutu surprise tena sana. Okay, so reason number one ambayo msee lazima itaweza kuwa imempelekea yeye kufanya kitendo kama hicho ambazo ni kuweza kwenda ku boost views, but obviously hii kitu haijaweza kwenda according kama vile walivyo plan, ili misfire. So reason number one itakuwa ni pressure. Unajua kuna pressure kubwa tena sana ambayo wasanii kama hawa Harmonize, Diamond Platnumz na pia kina Alikiba, kuna pressure kubwa ambayo wako nayo tena sana, kwa sababu kuna level ambayo wanajiweka ndani na labda wameshafika kwa level hiyo ama bado hawajafika kwa level hiyo. So kama vile kwa mfano obviously Harmonize hajaweza kuwa Harmonize yupo kwenye level ya kuweza kwenda kudrop video na kwenye masaa chini ya 6 ikaweza kwenda kufikisha hata 500,000. That's impossible. So milioni 1. So hiyo ni pressure ambayo jamaa anajiwekea, na pia like naweza nikasema kwamba anataka kutufurahisha sisi mashabiki na pia kutuonesha ni namna gani ambavyo labda hivyo ako kwenda kupanda levels, but hajafikia kwa hivyo. So pressure hiyo ni reason ya kwanza. Pia reason ya pili naweza nikasema ni labda tamaa, sijui niseme ni tamaa ama sijui niseme nini. Okay, so unajua kuna wasanii wengi tena sana ambao waliweza kwenda wakiachia nyimbo zao na zikaweza kwenda kufanya vizuri, kama Diamond Platnumz aliweza kwenda kuachia EP yake ambayo ni Foa, na pia hiyo EP iliweza kwenda kufanya vizuri tena sana. So I'm pretty sure Harmonize anajiwekea like ile tamaa ya kuona ni kwa sababu gani huyu msee anafanya vitu kama hizi na pia zina like zinakwenda just like that. So I'm pretty sure ni ile kujicompare yeye na Diamond Platnumz. Unfortunately, tukisema tu kweli, yuko kwenye njia hiyo ya kuweza kwenda kufikia level za kina Diamond Platnumz, lakini bado hajafikia pale. So yeah, so na pia reason ya tatu Sijui ni nini, labda itaweza kuwa ni watu ambao wanahusika kwenye mambo ya kuupload, because trust me, najua kwamba Harmonize ni msanii mkubwa tena sana kwa sasa, na yeye sio yeye huaga ndo anajiuploadia vitu zake, kwa sababu kwa mfano akiweza kwenda kuupload video, sidhani kama Harmonize ndo anakuanga akiikaa kwenye kompyuta na kuweza kwenda kuupload vitu hiyo video. Mimi najua kwamba kuna watu ambao wanashiriki kwenye hizo swala za kwenye I mean, kuna wahusika wa hayo mambo yake ya kuweza kwenda kumupload hizo video, labda ni management yake ama vitu zingine. So I'm pretty sure hao watu ndio waliweza kwenda kufucked up na kuweza kwenda kumharibia nyimbo yake ambayo aliweza kwenda kuitoa, kwa sababu trust me, hata kama wasingeliweza kwenda kuboost ile nyimbo ingefikisha hizo milioni 1, ingeweza labda kwenda kumchukua siku moja, lakini bado ingeweza kwenda kufika pale. So pia reason ya nne ni kwa sababu labda hivyo ndo game iko. Unajua ni vitu mingi tena sana ambazo tuzijui. Okay, Harmonize aliweza basi kwenda kupost kwenye Instagram story yake na kuweza kwenda kumpost pale vile Diamond Platnumz na kuweza kwenda kuandika maneno, sikumbuki ni maneno gani, lakini ilikuwa ni maneno ya kutonesha ya kwamba okay, sasa kwa nini hatumwongelei Diamond Platnumz kwa swala la kuiba views, lakini kwa nini mnaniongelea mimi? So I'm pretty sure unajua msee naye pia alikuwa kwenye WCB, so anajua mchezo ambao waga unaendelea kule vile, so labda yeah, mimi sijui. Okay, so na reason yangu ya mwisho kiukweli ni labda ni bahati mbaya ama labda hiyo nyimbo aliachia muda mrefu uliopita. Niliweza kwenda kuwatch TV zingine wakiweza kwenda kuangalia, oh, inawezekana kwamba Harmonize hii ngoma aliachia muda mrefu uliopita, lakini kulikuwa watu ambao walikuwa wakiweza kwenda kuiwatch labda kutokea nchi zingine, na sasa ameweza kwenda kuiachia Tanzania. Mimi sijui kwa hizo vitu hazikuweza kwenda ku make sense, but hey man, all in all, msanii Harmonize anafanya vizuri tena sana, na ajitolee ile pressure ya kufeel ya kwamba ni lazima a deliver views nyingi tena sana kwa muda mchache. Najua competition inaendelea, but at the end of the day man, just tuliza pressure, naelewa utafika pale vile tu, yeah.